Ya mifupa, afya kwa ujumla. Furaha inaimarisha afya yako na furaha inalinda moyo wako na kuimarisha kinga za mwili wako. Furaha inaleta kuimarisha ushirikiano na watu wengine. Ukiwa ni mtu ambaye ni wa kununa, hata mbwa unayemfuga atakukimbia, kwa sababu hatakuelewa. Hata mifugo unayofuga itakukimbia. Wanadamu wenzio ndio zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa ni mtu wa kununa pasipo na sababu za msingi, tutakapokuwa tunaongea na wengine tunacheka, ukija wewe tutainuka, tutaondoka, tutakuacha, kwa sababu utatuambukiza kununa. Haleluya. Kwa furaha inaleta kuimarisha ushirikiano na wengine. Furaha inaleta utulivu wa moyo wako. Furaha au happiness, wazungu wanasema, ni msaada kwa hali yoyote unayoipitia, katika ndoa, katika kazi, katika msongo wa mawazo na kusuluhisho au suluhisho fulani unaolitafuta. Ni kwamba wanaosuluhisha wanataka wakuletee amani moyoni ili uwe na furaha. Furaha inakupa hali ya kujiamini zaidi. Furaha, happiness, ina kawaida ya kufanya kiwango chako cha kufikiri kwako kuongezeke. Ndio maana mkinuniana mme na mke ndani, kuna vitu vitaharibika. Kwa nini? Kwa sababu hamna furaha kati yenu. Lakini mkiwa na furaha na amani, kuna vitu vitajengeka na mtaendelea kimaisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Furaha, happiness, ni jambo linalotegemea hali nzuri iliyojitokeza na kukusababishia uwe na furaha. Inaweza kuja kupitia jambo fulani au kitendo fulani. Wengi wamesema nikishaoa au kuolewa basi nitakuwa na furaha sana. Wengine wamesema nikisoma mpaka kiwango fulani cha elimu, nitakuwa na furaha. Wengine wamesema nikijenga nyumba nzuri nitakuwa na furaha. Nikijenga nyumba ya ghorofa, nikipata kazi, nikifanya kitu fulani kizuri, nikinunua gari, nitakuwa na furaha. Lakini hata hivyo, wakati mwingine hivyo vitu hata ukivipata vitu vyote, wengine wanakuwa hawana furaha, hawana amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanasema nikiwa na huduma kubwa sana, kiwa mwimbaji mkubwa sana, kiwa mhubiri mkubwa sana, watu wakijaa sehemu ambayo nahubiri, nitakuwa na furaha. Lakini inakuwa kinyume chake. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa na fedha nyingi sana, nimewahi kukwambia mara kadhaa, hata tajiri alikimbia kwa Yesu. Yesu akamwambia kauze vyote ulivyo navyo, kisha wapa maskini, kisha njoo nifuate. Biblia inasema akatoka kwa huzuni. Haleluya. Na nimewahi kukwambia alikuwa uso kwa uso na Yesu. Hakumwamini Yesu kwa imani, bali alikuwa anamuona live, lakini bado akawa na huzuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Pointi ya kwanza, kama unaandika, usijaribu kuiga furaha ya watu wengine, bali miliki furaha yako mwenyewe. Usijaribu kuiga au kumiliki furaha ya watu wengine, raha ya watu wengine, bali miliki furaha yako mwenyewe. Achana na furaha inayotokana na watu wengine. Watu wengine wanaiga furaha ya nyumba ya pili, kwamba ningekuwa na maisha kama ya fulani, kama ya jirani fulani, kama ya mtu fulani, kama ya bosi fulani, basi ningekuwa na furaha. Maana yake kipindi chote ataishi katika huzuni, kwa sababu anaishi ndani ya nyumba ya fulani, anaishi ndani ya mawazo ya fulani, anaishi ndani ya fikra ya fulani. Usiishi ndani ya maisha ya watu wengine, eti mbona yule ana kile, mbona huyu ana hiki. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Furaha unayo mwenyewe. Mwimbaji mmoja akasema, raha jipe mwenyewe. Furaha unayo mwenyewe, inajibi ujipe mwenyewe, bila kujali una mali au huna mali, una fedha au huna fedha, bado unaweza kujipa furaha mwenyewe. Unacho kitu unamiliki au huna, unahitaji furaha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ndio maana wakati mwingine unatakiwa usemeshe ugonjwa, kwamba ugonjwa ili ni hekalu la Bwana. Kama Mungu ameruhusu ni sawa, lakini hustahili kukaa ndani yangu hata kabla ya kuombewa. Wewe sio sehemu ya maisha yangu. Haleluya. Sio fedha itakufanya uwe na furaha, bali miliki furaha yako mwenyewe. Wakati mwingine watoto wako sio kwamba ndio wanaweza kufanya uwe na furaha. Wako wana watu wana watoto wamesoma mpaka wana ma PhD, lakini wazazi hawana amani, wazazi hawana furaha. Haleluya. Ndio maana wengine wale ambao hawajapata neema hiyo utasikia wanasema, ingekuwa wanauza watoto sehemu fulani, ningekuchukua ningeenda kukuuza we mtoto kwa jinsi ulivyoniuzi leo. Kwani ana mtoto hana furaha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wako wengine wamekufa kwa sababu ya watoto. Pressure imepanda kila akifikiria kuhusu maisha ya mtoto wake, kuhusu mtoto anachofanya, ghafla pressure inapanda. Wakati mwingine Mungu anakusubirisha kupata mtoto ni kwa sababu hataki maisha yako yapotee. Ndio maana wakati mwingine tunaambiwa tushukuru kwa kila jambo. Mungu anakuona wa thamani kubwa sana. Wakati mwingine Mungu anaweza kumchukua mtoto wako ili wewe uishi, na ukasikitika, kwa nini Mungu umeniondolea mtoto? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine hapo inawezekana hujaelewa. Ukisoma kitabu cha Samueli wa pili, kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa pili sura ya 12, 19 mpaka 22, mstari wa 19 hadi 22. Nitasoma mstari wa 23. Najua unaifahamu hii hadithi. Daudi alizaa na mke wa mtu. Akaja nabii Nathan akamwambia, Bwana, kulingana na haya uliyofanya, dhambi hii uliyofanya, hata huyu mtoto mliyezaa hawezi kuishi, atakufa. Daudi akaingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba kwa muda wa siku 7. Alafu baadaye yule mtoto, pamoja na kwamba Daudi alifunga na kuomba, yule mtoto alikufa. Mstari wa 23 nitasoma, lakini sasa amekufa, nifunge nini? Je, naweza kumrudisha tena? Baadhi ya maandiko yako pale.
Akawa anasema nifunge kwa ajili ya nini tena? Maana watu walikuwa wanamshangaa kwamba mtoto amekufa, walitegemea ndipo atakapoanza kulia sasa. Lakini ndio huo muda ambao Biblia inasema akaenda kuoga, akapakaa mafuta, akavaa vizuri, akaenda hekaluni kwa Bwana. Sasa hivi kwa nature tulionayo au hali tulionayo, ukifanya hivyo jamii haitakuelewa. Lakini Daudi alikuwa anatafuta furaha yake mwenyewe. Kwa sababu hata angeendelea, Biblia anakiri mwenyewe kwamba hata nikiendelea kulia hainisaidii kitu. Kitu kishatokea, kimeharibika, kimekufa. Nataka nikwambie hata ukiendelea kulia au kukumbuka hicho kitu ambacho kimekufa, huo mtaji ambao umekufa, hiyo hali ambayo ulikuwa nayo ya maisha mazuri na kadhalika iliyokufa, hata ukiendelea haiwezi kukusaidia. Unatakiwa uangalie kesho yako. Ina maana sana kuliko ni jana yako yenye matatizo mengi, yenye uchungu mwingi, yenye huzuni nyingi. Kwa Daudi akasema hata nikiendelea kulia itanisaidia nini? Akaoga, akapaka mafuta, akaenda hekaluni, akaenda kuomba kule, kumshukuru Mungu, kisha akarudi nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wakati katika kile kitabu cha Zaburi 42:5, Zaburi 42:5, huyo huyo Daudi anaisemesha nafsi yake. Zaburi 42:5 anasema, nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika? Ndani yangu umtumaini Mungu, kwani nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Anaiambia nafsi yake. Daudi alikuwa na kawaida ya kuisemesha nafsi yake anapokuwa kwenye huzuni, anapokuwa amechoka, anapokuwa amekatishwa tamaa, anapokuwa kwenye mazingira ya vita na maadui, alikuwa na kawaida ya kuisemesha nafsi yake. Alikuwa anapita kwenye kipindi kigumu sana, afu anaisemesha nafsi yake. Anaambia nafsi yangu, ya nini kuumia kiasi hiki? Ukisoma Zaburi 88:3, Biblia inasema, maana nafsi yangu imeshiba taabu na uhai wangu umekaribia kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alikuwa na kawaida ya Daudi kuisemesha nafsi yake. Kwa nini? Kwa sababu kuna kipindi nafsi yake inakuwa imeshiba taabu, imeshiba shida, imeshiba kukata tamaa. Sasa mazingira yale anasema kwamba imeshiba taabu na anasema inakaribia kwenda kuzimu. Kwa nafsi ikishiba tabu, ikishiba adha, ikishiba huzuni, ikishiba kukatisha, hali ya kukata tamaa, unatafuta mazingira ya wewe mwenyewe kwenda kuzimu. Kwa hiyo nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba isemeshe nafsi yako itoke katika taabu, iingie katika raha. Kwenye mazingira yote ambayo unapitia, raha inaweza kuiondoa taabu yako. Ndivyo ambapo anamaanisha kwenye Zaburi 88 mstari wa 3. Daudi anasema uhai wangu umekaribia kuzimu. Umekaribia kuzimu. Kwa uchungu ndani. Uchungu ni mlango ambao unaufungua kwa ajili ya vitu vingi kuingia. Mtu mmoja akaniambia, imekuweje huyu ni shemasi alafu amewekewa mkono mapepo yakaripuka? Nilikuwa nalipigia juzi simu mtu mmoja kutoka mkoa fulani, nilikuwa nafanya semina huko.
Nimeshangaa sana mtumishi. Nikaanza kumuuliza historia yake. Aliruhusu uchungu ndani. Ule uchungu ukafungua mlango wa mapepo kuingia na kukaa. Yakaanza kutenda kazi ndani. Yanataka kumpeleka mahali ambako Mungu hakumkusudia. Lakini ukiangalia kwenye ile Zaburi ya 139 mstari wa 14 na 15, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Haleluya. 88 anaeleza jinsi ambavyo nafsi yake imejaa taabu. 139 anagundua akiendelea kufikiri tabu, adha, mahangaiko, atakufa mapema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Najua watakatifu wengine sio hapa. Ukitangaza habari ya utoaji humuoni Jumapili kadhaa, kwa sababu ndani ya moyo wake anaona ni tabu, dhiki, adha, mahangaiko. Sema hawajui mambo ninayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. IMILIKI furaha yako mwenyewe, unatoa kile ambacho Mungu kakupa. Kwa hata ukilazimisha ndicho Mungu alichonipa ndio hichi. Kwa suluhisho sio kuja kanisa. Suluhisho ni kukabidhi ambacho Mungu anataka ufanye kwenye nyumba yake. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzio, IMILIKI furaha yako mwenyewe. Wengine hawasemi IMILIKI furaha yako mwenyewe. Sasa Daudi alikuwa anakwenda, alivyoona hii inamtabu, inamjia, inajaza moyo wake na inaweza kumaliza uhai wake, akaenda. Wanatamani kujua kama Daudi alienda kwenye kioo, kwenye ile Zaburi 139 14 na 15, anasema nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa. Sema nimeumbwa. Anasema nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yaani hakutaka wewe umsifie, alijisifia yeye mwenyewe alipojiangalia kwenye kioo kama kilikuwepo siku hizo. Akasema, kumbe nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu sana ya kutisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Miaka kadhaa iliyopita, wakati kakangu yeye ameshakufa saizi, alikuwa na umri wa miaka 30. Alafu mimi tupishana kama miaka 5, yeye miaka 25. Mimi nilikuwa na miaka 25, yeye 30. Sasa kila tukipita njiani walikuwa wananiamkia mimi, afu yeye ananiambia vipi brother? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakizani kwa jinsi ambavyo muonekano wa sura, kwa jinsi ninavyoonekana mimi ni mkubwa kwake. Nikawa naambia huyu mnayemwamkia ndio mnayeniamkia, hiyo salamu inapaswa iende kwa kakaangu kwanza, ndivyo mimi, ina maana mmemdharau. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipoanza kujiangalia kwenye kioo nikagundua kwamba kuna sehemu nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu sana. Yaani kama sura imejikunja kunja fulani hivi. Kumbe Mungu ananiandaa kwa ajili ya kukemea mapepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nikaelewa kwa nini kakaangu wanamwambia habari za leo brother, mimi wanamwambia habari za leo mzee. Nikamwambia, nikamshukuru Mungu kwa sababu nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu sana. Haleluya. Wengine hawaelewi. Kuna kipindi fulani kwa mkoa fulani, alafu mgonjwa akaletwa wakati tumeshamaliza semina, ninajiandaa kesho kwenda safari.
Afu alipomleta yule mtu, in fact si alikuwa mgonjwa kivile, lakini alikuwa na matatizo ya kifamilia na kadhalika. Na alipoletwa kwangu, nilipomwangalia tu mapepo yakaripuka, watu akaanza kufanya vurugu, kuvunja vunja vitu mle ndani. Nikamwambia mimi nilikuwa sijui kwamba kuna upako ambao Mungu anaweza kuuachia kwenye madhabahu ukaendelea kufanya kazi hata kabla Mungu hajauondoa, haujapoa, ukaendelea kutenda kazi. Kumbe Mungu ameachia bado ule upako uendelee kufanya kazi, kumhudumia. Na sikutamka kitu, nikamwambia habari za leo, mapepo yakalipuka. Haleluya. Unasema naongea nini? Nilimwangalia tu, afu akaangalia sura yangu ya makunyanzi, akaona pepo likaligopa, likaanza kukimbia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kujikatia tamaa. Kama Daudi alikwenda kwenye kioo akajiangalia, alafu akasema nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu sana, na wewe fuana hivyo. Wengine hawaamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kajiangalie kwenye kioo leo, vyovyote vile, kama hajawahi kukwambia mtu kwamba ni mzuri, jiambie kwamba mimi nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na jinsi ya kutisha sana, kwa sababu umeumbwa kwa jinsi hiyo kwa sababu maalum za kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hakuna kusema mimi jinsi nilivyo nani atanioa. Umeumbwa kwa jinsi ya ajabu sana. Mimi nani atanikubali kutaka nimwoe? Umeumbwa kwa jinsi ya ajabu sana na jinsi ya kutisha. Nimewahi kukuambia ni heri hata kama hakuna mtu yeyote anakuishi siku yako ya birthday, jiandike mwenyewe kwenye Facebook na jipost, ambie happy birthday to me, happy birthday to me, happy birthday to me. I wish you happy birthday Daniel Mvella. I wish you birthday. Yaani unajiambia we mwenyewe. Wako watu watakufollow, watakwambia happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday. Kwani umejikubali mwenyewe? Ukijikataa na wengine watakukataa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo inabidi ujitoe out kama hawajawahi kukutoa out. Na sio lazima uende ukale supu ya mbuzi, supu ya ng'ombe. Jitoe out, kanunue sambusa ambazo ndani kuna kabechi, we kula, ambie tulia nafsi yangu, maana wewe umeumbwa kwa jinsi ya ajabu sana. Sio lazima uende kwenye mahoteli makubwa. Nenda mahali ambapo wanapika chips, afu jitoe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jitoe auti, kajinunulie mihogo, kula, kunywa na maji, iambie nafsi yako, ufurahi nafsi yangu, maana Bwana amekuumba kwa jinsi ya ajabu sana. Oh, ukisoma hiyo Zaburi ya 55, ukienda Zaburi ya 139, Daudi anagundua kitu cha ajabu sana. Na endelea kuwaza kwa habari ya tabu, kwa habari ya adha, kwa habari ya mahangaiko, angekufa mapema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wengine wana huzuni kwa ajili ya watu walioondoka kwenye maisha yao. Acha waondoke. Biblia inasema walikuwa kwetu lakini hawakuwa kwa kwetu. Wameondoka, jina la Bwana libarikiwe. Acha waondoke, lakini watakapoenda kule watakumisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Acha wakukumbuke wema wako. Acha wakukumbuke upole wako. Watarudi kwa sababu ya upako ulio juu yako.
Hujanisikia bado? Nasema watarudi kwa sababu Mungu aliweka upako juu yako wa kukusaidia wao. Walipoondoka kukuacha kwa sababu ulipita kwenye changamoto fulani, wakakuacha, alafu baadaye walipoenda kule wakagundua ule upako ambao waliutegemea, waliokuwa wako na wewe waliutegemea watakutana nao kule, hawatakuta haupo, watarudi kwako, watakupigia magoti, Bwana samahani, tulitoka kimakosa, tumerudi kwa sababu tulichotegemea kule hatukukipata, tunarudi kwako, tunaomba radhi, tusamehe Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaweza kutoka mahali alafu ninatoka hapa kuna michango mingi sana, sadaka nyingi sana. Unakuta hapa kuna sadaka 5, utakapoenda kule kwenye unafuu unakuta sadaka 10 na kitu. Unaambia nafuu nirudi kwa Baba kama mwana mpotevu. Haleluya. Haleluya. Sasa mimi nikuhadisie, siku moja nilikuwa nahubiri mahali, nikamwambia wakati mwingine tunapaswa kuacha mlango wazi. Wale watakaoelewa upako ambao unawalinda, umewatunza, wamekuwa mahali hapa kwa muda mrefu, wataendelea kukaa. Wale ambao wanajaribu hapa na hapa, mlango uko wazi, lakini nawahadisia, siwaambii mfanye hivyo. Mlango uko wazi. Alafu utakapogundua kule kwamba unatapanya kile ambacho Mungu amekupa, utazingatia moyoni mwako, utasema nitarudi kwa baba yangu. Ndio maana mlango uko wazi. Utarudi kwa babako, utasema Baba, nimekosa mbinguni na duniani, naomba unisamehe. Nini? Ule upako ambao Mungu amekuwekea mchungaji, unitunze, unilinde, sikukutana nao kule. Kule nimetawanya, kule nimetapanya vitu vingi na makahaba. Kwa narudi kwako, nashukuru mlango ulikuwa wazi Baba, kwa nimekuja kwako, naomba unisamehe. Haleluya, haleluya. Maana furaha niliyotegemea kuipata kule nimeikosa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Waache waondoke kwenye maisha yako. Uliwapenda sana upeo, uliwaombea, lakini wakakuacha. Uliwategemea sana, lakini walikuacha kwa sababu ulipita kwenye changamoto. Waache waende na usiwang'ang'anie, kwa sababu Mungu atakuletea replacement, atakuletea mbadala wa wale walioondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua una uchungu na unawamisi sana, lakini wameondoka mikononi mwako. Unajua kitu kilichotokea, wamepoteza nuru yako, wamekwenda gizani. Haleluya. Lakini siri nyingine, mlinde sana mtu ambaye ameletwa na Mungu kwenye maisha yako. Si kama nisikia, nasema mlinde sana mtu ambaye ameletwa na Mungu kwenye maisha yako. Linda sana vyanzo vyako vya baraka ambavyo ni sasa na mito inayobubujika maji kuja kwenye nyumba yako. Usia block. Na walinda namna gani? Kwa njia ya kuombea. Linda vyanzo vyako vya fedha, linda vyanzo vyako vya baraka, maana shetani atashughulika sana na huyu mtu ambaye amekuwa chanzo chako yawe kufanikiwa. Shetani atashughulika sana na mtu ambaye yeye ni chanzo cha kanisa pia kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Usihangaike kumtafuta mtu aliyeondoka kwako. Usizani yeye ndio kesho yako, maana kesho yako ni Mungu anajua. Haleluya. Na usijioji kuhusu kesho yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jishike kichwani.
Unaweza kujua kila siku unachana hizo nywele? Unaweza kujua hesabu ya hizo nywele? Sasa Mungu anajua hesabu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi 139, nimesoma ule mstari wa 14. Mstari wa 15 anasema, mifupa yangu haikusitirika kwako, niliumbwa kwa siri, nilipoungwa kwa ustadi pande za chini. Nilipoungwa, anamsifia Mungu wake. Nilipoungwa, yani Mungu alivyomfinyanga, yeye mwenyewe anashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Mimi sijui kama wewe umewahi kujichunguza. Wengine hapa wana dimples lakini hawajawahi kujiangalia kwamba wanazo. Kwa hiyo hawana furaha jinsi walivyo. Lakini nikikuangalia ninaona una dimples ambazo ni utukufu pia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wakaka wale wengine hawapendi kitu kingine chochote zaidi ya dimples ambazo unazo, lakini hujagundua kwamba unazo kwa sababu muda wote unanuna nuna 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 tu. Muda wote unanuna tu. Una mwanya, hatujawahi kujua kama una mwanya kwa sababu muda wote umenuna. Mwingine hatakupenda kwa sababu ya mwanya tu, lakini sababu unanuna muda wote hawaoni mwanya wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sura yangu ya mikunyanzi, lakini nilikuja kujigundua, hata Suma akiwepo angekuwepo hapa angekwambia, nilikuja kujigundua kwamba nina mwanya, afu nikamshukuru Mungu kwa ajili ya mwanya pamoja na kwamba sura ya makunyanzi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo angalau mwanya unanitia moyo, na wanasema ina maana Suma alinipenda kwa ajili ya mwanya pia. Haleluya. Sio umbile na sura nilionayo au fupi nilionayo, lakini mwanya ninao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema nasema kitu gani? Nasema imiliki furaha yako mwenyewe. Na iko afya kwenye eneo hilo. Wengine hawajasoma, lakini Mungu amewapa kazi kwenye ofisi kubwa ambazo ilibidi watu wenye ma PhD wakae huko. Lakini Mungu kakuchagua wewe. Lakini kila ukienda unaonyesha udhaifu. Mimi darasa langu hili, huyu ana PhD, mimi nina diploma. Mungu kakuchagua wewe na diploma yako. Imiliki furaha yako mwenyewe kupitia diploma yako. Mwambie Mungu ataniwezesha na nitafanya kwa ustadi mzuri zaidi ya yule mwenye PhD. Kwa nini? Kwa sababu mwenye PhD hana Mungu, mimi nina Mungu ndani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie mwenzio, imiliki furaha yako mwenyewe. Imiliki furaha yako mwenyewe. Wafilipi 4:11. Wafilipi 4:11, 13. Si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo. Mstari wa 12, najua kudhiriwa tena najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yoyote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Niwe sina fedha, nina fedha, oh, bado nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Pointi ya pili, fuatilia hadithi ya maisha yako mwenyewe. Unapokuwa katika hali ya kukosa raha, kukosa amani, una huzuni ndani, hebu fuatilia hadithi zako nzuri.
Hadithi zako nzuri zinazokufanya utabasamu. Kama kwenye sehemu ndefu ulicheka kwa mara ya kwanza na hujawahi kucheka tena, unatamani kucheka tena, unachukua albamu yako, unaangalia jinsi ulivyocheka, unajikuta umecheka mwenyewe chumbani mwako. Fuatilia hadithi ya maisha yako mwenyewe ambayo inakupendeza mbele za uso wako, na utaanza kufunguliwa na kuanza kucheka na kucheka na kucheka. Na tunaweza kuomba ukaanza kucheka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ambao unaondoa huzuni, uchungu ndani ya moyo wako. Haleluya. Iangalie historia ya maisha yako. Weka changamoto kwenye maisha yako. Watu wengi wanafuatilia hadithi za watu wengine. Sio vibaya, lakini hebu fuatilia hadithi yako mwenyewe. Inasemaje? Unaionaje? Je, inakuvutia? Kama haikuvutii, anza kutengeneza kitabu kizuri cha maisha yako, historia ya maisha yako mwenyewe. Anza kutengeneza. Mimi hapa nilipo ninaandika historia ya maisha yangu katika kufundisha, katika kuhubiri. Naandika historia ya maisha yangu. Sijajua hadithi ya maisha yako inasemaje. Unaikubali, inavutia au huipendi hata kuisikia? Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza story nzuri ya maisha yako katika hata kumtumikia Mungu. Hata watoto wako watakapofungua kitabu chako cha maisha yako, watakapoona, wanaweza kuweka mbele za uso wa Mungu na kumwambia Mungu, hivi tunapita kwenye dhiki, adha, mahangaiko, hebu soma historia au hadithi ya baba yetu, jinsi alivyotembea na wewe. Afu Mungu atakapokumbuka atawafungua watoto wako, wajukuu wako, vitukuu vyako kutoka kwenye udhaifu wako, udhaifu wao, wakati wewe haupo. Maana kitabu chako kitakuwa kinanena mema mbele ya shida na adha zao. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu aina tatu duniani wanaohusika kwenye hadithi zao. Namba moja, historia. History makers, wasababishaji wa hadithi. Jaribu kusababisha hadithi nzuri kwa ajili ya kesho yako. Jana kulikuwa na hadithi mbaya, hatutaki kuisikia, we mwenyewe hutaki kuisikia. Lakini hebu namba moja, kuna history makers, history makers, history makers. Namba mbili wako history writers, history writers, waandishi wa hadithi. Yaani mimi naandaa hadithi, wewe unaandika. Afu namba tatu wako history leaders, history readers, wasomaji wa hadithi. Kwa namba moja, history makers, wasababishaji wa hadithi. Namba mbili nimesema history writers, waandishi wa hadithi. Namba tatu, history leaders, wasomaji wa hadithi. Sijajua wewe kwenye nafasi hizo tatu uko kwenye nafasi gani? Nataka kusema tengeneza hadithi yako mwenyewe na jiulize kama unafikiri inafaa watu waisome. Kama haifai, anza kutengeneza upya hadithi yako nzuri kwa ajili ya watu wengine na maisha yako mwenyewe, ili utakapokuwa huna amani, huna furaha, ukiangalia hiyo hadithi yako ufurahi ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi kufanya hadithi yako iwe ya kukufurahisha wewe kwanza. Umesikia kitu nimesema? Jitahidi kufanya historia ya maisha yako au hadithi yako ikuanze kukufurahisha wewe kwanza mwenyewe kabla haijatufurahisha sisi wengine. Jiulize unafanya nini na sio wengine wanafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Nasema jiulize wewe unafanya nini na sio wengine wanafanya nini. Na kama hiyo hadithi yako we mwenyewe haikufurahishi, basi ibadilishe, ianze kuwa ni nzuri, ianze kuwa ni ya kupendeza. Bwana Yesu asifiwe.
Wengine nimesema kwamba hawajawahi kucheka kwenye maisha yao kwa sababu kila itwapo leo wanakumbuka jinsi walivyofanya jana na juzi na kadhalika. Kwa hiyo kila wakati wao ni watu wa kukosa raha, kukosa amani. Kwa nini? Kwa sababu wanasoma hadithi ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana wengine unauliza, vipi, mbona umekunja uso, shida nini? Ambia umefiwa? Ambia hapana. Shida nini? Ndivyo nilivyo. Unaambia tulikuona siku ya send off na harusi ulikuwa unatabasamu, leo vipi? Anajaribu kusoma historia yake ya jana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, namba 3 niseme. Nimeeleza kwa habari ya watu aina tatu. Lakini namba 3, furahia safari ya maisha yako mwenyewe. Wengi wamesema nikioa, nikiolewa, nimekuambia habari hizo, nikijenga nyumba nzuri. Hebu furahia safari ya maisha yako mwenyewe. Maana ukisema nikipata, nikipata, ndio ndaanza kucheka, ndio ndaanza kufurahi. Maana unaweza kusema wewe mhubiri unasema nini leo? Mimi ni mwaka wa 10 sasa sijapata na naendelea kuomba. Kwa hiyo utaendelea kununa kwa muda wa miaka mingapi? Tuambie leo. Maana utacheka siku utakayopata. Na Mungu kakusubirisha kwa sababu hujapata ni miaka 10 sasa. Inaweza kuwa ikifika miaka 15 sasa. Kwa ina maana tutaanza kuona tabasamu lako na jinsi meno yalivyopangana kwenye kinywa baada ya miaka 15, kama Mungu akikujalia hicho unachoomba ukipata. Ndio tafsiri yake. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi chote cha kutafuta, maana yake utakuwa ni mtu wa huzuni, mtu wa majonzi. Furahia safari ya maisha yako. Nasema furahia safari ya maisha yako. Usiseme nitafurahi nikiwa na umri fulani. Nikifika mwisho. Maisha yako anza kuyafurahia sasa. We mwenyewe ukijiona huna thamani, wengine watakuona huna thamani pia. Mhubiri 7:14. Mhubiri 7:14. Biblia inasema siku ya kufanikiwa kwako ufurahi, siku ya mabaya ufikiri. Mungu ameifanya hiyo moja kwenda sambamba na hiyo. Biblia haisemi kwamba kufanikiwa ni kwa mali tu. Biblia hapa inasema siku ya afya yako, unapokuwa katika afya ni kufanikiwa pia. Unapoweza kufika kanisani ni kufanikiwa pia. Mimi nimeingia asubuhi ya leo kutoka Arusha. Sasa kwa siku moja tunafika asubuhi, tunatoka safari, gari tuliyopanda ikaanza kuacha njia, ikaenda mita fulani. Nashukuru Mungu ilikuwa kwenye mashamba, ikaacha njia umbali fulani. Wengine tukaanza kulitia jina la Yesu. Mwingine konda akaenda akamshika dereva. Dereva anang'ang'ana na steering akamshikilia. Dereva akamsukuma huko. Unasema naongea nini? Furahia kwa hali ya kuwa na afya, kuwepo mahali hapa, mshukuru Mungu. Afu mshukuru Mungu, mwambie Bwana nafurahi. Asante kwa kunichagua. Bwana Yesu asifiwe. Nilichaguliwa kwenye ile basi kwamba niwepo siku ya leo, lakini ingewezekana mbona magari mengi yalipinduka na wengine kufa, wenye umri mara mbili ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine watoto wadogo vichanga, wengine hawajaanza hata masomo. Furahia afya yako pia. Bwana Yesu asifiwe. Maana afya ndio inakufanya utoke kwenda kutafuta mali na fedha. Umesikia kitu nimesema? Maana afya ndio inayokufanya, uzima niseme ndio unaokufanya utoke kwenda kutafuta mali, kutafuta fedha.
kufanya hayo unayofanya. Kwa hiyo mwili wako ukiwa katika uzima ni mafanikio makubwa sana. Umesikia kitu nasema? Mwili wako ukiwa katika uzima ni mafanikio pia. Bwana Yesu. Ndio maana kwenye maisha unachotakiwa kufanya katika maisha yako, namba moja, wekeza kwa Mungu wako kwanza. Usisahau. Wekeza kwa Mungu wako. Lakini kitu cha pili inatakiwa uwekeze kwenye maisha yako ni afya yako. Umesikia kitu nasema? Wekeza kwa Mungu wako. Kwa sababu ukiwekeza kwa Mungu wako, watoto wako, vijukuu vyako, vingwende wote watakuja kunufaika mahali hapo. Watashukuru Mungu kwamba baba alitumika madhabahuni. Haya ndio matunda tunayo. Hata kama watu wamesahau mambo unayofanya kanisani, lakini amini kwamba unawekeza kwa Mungu wako. Ndio maana hata kama unampa sadaka mchungaji wako, amini kwamba unampa Mungu wako, sio mchungaji wako. Ukianza kusema nampa mchungaji, iko siku utasema ile suti aliyovaa bila mimi asingevaa. Sasa unachukua utukufu wa Mungu. Kwa hiyo wekeza kwa Mungu, kisha wekeza kwenye afya yako. Haleluya. Unajua ni sababu gani wachungaji wakati mwingine mnapotaka kuoana wanaambia kabla hatujaanza kutangaza na nini, hebu mzee wa kanisa, hebu wachukue hao vijana nenda nikapime hospitali. Kwa nini unajua? Kwa sababu hawataki binti avishwe shela kwenye mwili ambao unaenda kufa kesho. Sawa? Hawataki kijana avikwe suti nzuri na maandalizi ya gharama kubwa kwenye mwili ambao unakufa. Ndio maana kuna watu wanauza vitu vyao vya thamani wanaenda kutibiwa India. Kwa nini? Kwa sababu wanawekeza kwenye miili yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wekeza pia kwenye afya yako. Ndio maana unatakiwa kupima mwili wako. Na Mungu anapenda mwili wako autumie kama hekalu lake. Hekalu ni nyumba ya sala ya Mungu. Anaupenda mwili wako na atautumia, na Roho Mtakatifu anaposhuka, ndio maana anaingia ndani yako, alafu anaanza kunena yale yanayopaswa kunena, ili mimi nisikie na huyo uliye naye jirani asikie. Kwa nini? Lakini anautumia mwili wa wanadamu. Ndio maana shetani na Mungu wanang'ang'aniana mwili wa wanadamu. Kwa hiyo Mungu atakuongoza pia kuwekeza kwenye mwili wako. Ndio maana Mungu anakuponya wakati mwingine kwa sababu ana shida na mwili wako. Ndio maana shetani anaweza kufuatilia mwili wako. Kwa nini? Kwa sababu anataka kukuangamiza ili Mungu wako asinufaike na mwili wako. Lakini ukiamua kukaa upande wa pili wa shetani, atafurahia mwili wako kwa sababu anakutumia kwa ajili ya kukuza ufalme wa kipepo. Mwambie mwenzio, wekeza kwenye mwili wako. Siseme ule kila kitu. Sisemi uanze kula vyakula sasa ovyo ovyo. Sina maana hivyo. Mungu akikwambia leo tunafunga tunaenda siku 3, anamaanisha kuna kitu anakitengeneza. Akikwambia punguza, maana Mungu ni daktari kuliko ni madaktari unaoona ulimwenguni. Roho Mtakatifu ni daktari wa ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine tuliambiwa na Roho Mtakatifu kuna baadhi ya vitu tusitumie kabisa. Na ukiona natumia ni nadra sana, mara chache sana, na ninakuwa na sababu. Kitu kama soda, Coca-Cola. Bwana Yesu asifiwe. Wekeza kwenye afya yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Useme naumwa, na unasema naumwa, naumwa, lakini hela hii nimeweka kwa ajili ya ujenzi, hii siitoi, lakini mwili wako unaumwa. Peleka mwili wako hospitali, kwa sababu Mungu naye ana uhitaji wa mwili kwa ajili ya kazi yake.
Subirisha ujenzi, mpeleke hospitali wa mwili. Wekeza kwenye mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema ndanunulia huu mwili mavazi. Utanunuliaje mwili mavazi, mwili ambao unakufa? Utibu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Miliki furaha yako mwenyewe. Miliki furaha yako mwenyewe. Nasema miliki furaha yako mwenyewe. Kutengeneza histori nzuri, nikwambia. Jana huwezi kuibadilisha. Kama ukifungua ukurasa wa jana ulikuwa ni mchafu, basi hebu tengeneza ukurasa mpya ambao ni mzuri zaidi. Tengeneza mahusiano yako mapya na Mungu. Jana huwezi kuibadilisha. Mwimbaji mmoja alisema leo ni siku mpya. Tengeneza maisha yako. Usiishi jana bali ishi leo. Jana imekuwa historia. Kama jana yako inanuka, hebu tengeneza leo. Anza kutengeneza leo historia nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tafute Mungu akurudishie furaha ya wokovu. Muombe Mungu akurudishie furaha ya wokovu. Namba 4, weka na imarisha mahusiano yako mwenyewe na Mungu. Weka na imarisha mahusiano yako wewe na Mungu. Zaburi ya 37:3, umtumaini Bwana ukayatende mema, ukae katika nchi apendezwe na uaminifu. Haleluya. Weka uhusiano mzuri na mkeo, mumeo, na watoto na majirani. Unajua kwa habari ya tunda la Roho: upendo, furaha, amani, uvumilivu. Naweza kusoma kile kitabu cha Wagalatia 5:22. 5:22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili. Kwa hiyo huwezi ukawa tunda la Roho bila kugusa wengine. Mfano, upendo unagusa wengine, amani inagusa wengine, pia uvumilivu pia inagusa wengine, utu wema, fadhili, uaminifu inagusa wengine pia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana hata kusamehe ni kwa ajili ya kutengeneza mahusiano yako mwenyewe kwanza, kisha na Mungu. Ndio maana kuachilia, kusamehe kunaleta afya kwako. Kwani kuna shida gani mimi kutengeneza mahusiano yangu na Mungu? Umenikosea, alafu mimi nikasema samahani Bwana, mimi ndio nimekukosea. Kwa sababu nataka amani na uhusiano wangu na Mungu uwe mzuri. Kwa sababu natamani niwe na furaha. Unajua kwa nini Petro alienda kwa Mungu, kwa Yesu, akamwambia Yesu nakuomba, kwa sababu yale ni kama maombi vile. Akamwambia Yesu, nakuomba ndugu yangu akinisamehe mara 7 tu nakuomba, baada hapo sijui hata kusema nini, kwamba nimpige ngumi. Baada hapo bana, ili iwe mwisho, yani kuwe na limitation, kuwe na ukomo wa kusamehe. Unaonaje Yesu iwe nimsamehe tu mara 7? Baada hapo labda tuzipange, tuanze masumbwi. Yesu akamwambia, sikwambii mara 7 bali 70 mara 7. Kwa nini? Kwa sababu natamani wewe uwe na uungu ndani. Natamani nilijenge kanisa kwa mtu ambaye anasamehe. Natamani nguvu ya kimungu ingie ndani yako. Natamani uwe na furaha tu maisha yako yote. Natamani uwe na historia nzuri kwenye maisha yako. Kwa anamwambia sikwambii mara 7 bali 70 mara 7. Kwa sababu gani? Kwa sababu kisasi ni cha Mungu. Hata kama huyo mtu umemchukia na kesho utaendelea kumchukia, lakini Biblia inasema kisasi ni cha Mungu. Na Mungu hawezi kujenga kanisa Mpaka ili iweze kulishinda milango ya kuzimu kwenye maeneo ambayo mtu anataka awe na kisasi. Ndio Yesu akamwambia, sikwambii mara 7 tu, bali 70 mara 7. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame hapo ulipo. Sijamaliza ujumbe wangu. Ningekuwa naendelea, ningesema namba 5, fanya kila unachotakiwa kufanya kwa kiwango sahihi. Ningekuwa naendelea kufundisha, fanya kila unachotakiwa kufanya kwa kiwango sahihi. Usifanye kitu mfululizo pasipo kupumzika pia, kwa kiwango sahihi. Balance hivyo vitu, uwe na kiasi. Unapoadhibu watoto uwe na kiasi. Usije ukawaadhibu ukapitiliza mpaka wakapoteza upendo na wewe, wakasema huyu sio mama yetu tena. Fanya kwa kiasi. Usiwe polisi kwenye nyumba yako mwenyewe mwanamume. Yaani ukiingia mke anakimbia anajidai muda wa kulala umefika, na watoto nao wanakimbia kabisa hawakuoni. Yaani unakuwa polisi kwenye nyumba yako mwenyewe. Kila mtu anakimbia. Paka wanakimbia wakikuona, baba amerudi, baba amerudi, wewe twende tukalale. Fanya kitu kwa viwango. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nimeomba usimame maana nikiendelea siwezi kumaliza. Nina pointi nyingi sana na zote za muhimu. Moyo ulio na furaha ni msaada kwa watu wengine. Usisahau, moyo wenye furaha sio faida kwa mtu binafsi tu, ni kwa watu wengine pia. Ukifurahi nitakuja. Unajua wamama mimi nawapenda sana. Anaweza kuja hapa akaona mwenzangu, niliona unacheka pale, kipi kilikuchekesha? Alafu naye anamsimulia, ule hali inaendelea, ule upendo unaendelea, wanaendeleza, wanaendeleza. Inakuwa upendo kanisa zima. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wenye furaha ni sio kwa ajili yako mwenyewe. Hata Mithali 15:13 Biblia inasema moyo wa furaha huchangamsha uso, bali kwa huzuni ya moyo roho hupondeka. Roho hupondeka. Roho hupondeka. Moyo wa furaha huchangamsha uso. Moyo wako ukiwa na furaha, ile furaha itaonekana katika uso wako. Moyo wako ukiwa na furaha, tutajua tu. Ukiwa na huzuni, hata ukipiga picha wakati umetabasamu, tutajua tu kwamba wewe ili tabasamu la plastiki ili sio tabasamu original. Ndio maana mfalme Artashasta akamuuliza Nehemia, mbona umesikitika uso wako? Nehemia alipeleka divai kwa mfalme na mfalme akapokea divai. Nehemia alipeleka kwa divai kwa mfalme akiwa anatabasamu, lakini mfalme aligundua, akamwambia, unatabasamu mbele yangu, lakini ninakujua mwanangu ulivyo. Wewe ni mfanyakazi wangu, ninakujua kuna kitu ndani ya moyo wako. Lakini hakumwambia shida alionayo. Maana mimi siwezi kwenda kwa bosi wangu nikienda katika hali ya huzuni, nikienda katika hali ya uso kukunjamana, nitatabasamu. Lakini alipotabasamu mbele ya mfalme, mfalme akasema, kuna kitu ndani yako. Kuna kitu ndani yako. Hakijakaa sawa. Hakijakaa sawa. Ndipo Nehemia akaanza kujieleza shida yake kwa mfalme. Hebu mwambie Mungu, nimekuwa na tabasamu, lakini unanijua yaliyomo ndani yangu.
Tunakuona unatabasamu hapa, lakini kuna kitu hakijakaa sawa. Kuna kitu hakijakaa sawa. Inadaiwa, unawezekana unadaiwa. Unadaiwa na kukosesha amani. Sijui wewe, lakini wakati mwingine nakuaga na vitu vingi sana, alafu havina majibu. Havina majibu. Kama nadaiwa, huwa naenda mbele za, naandika madeni kila kona napodaiwa, iwe ofisini, iwe benki, wewe la pengine kwenye vikoba, iwe karo za shule, huwa naandika, alafu nakwenda mbele za Mungu namuonyesha Mungu, angalia madeni haya. Angalia madeni haya. Nadaiwa. Umesema nchi na vyote vijazavyo ni mali yako. Lakini angalia Mungu. Nalia mbele za Mungu kama ni nusu saa, saa nzima nimejifungia, hata siwaambii familia yangu, lakini namlilia Mungu. Nikitoka nje na tabasamu tu na watoto na mke wangu, na tabasamu na majirani, lakini nimepeleka hitaji langu kwa Mungu. Nehemia anaulizwa, vipi leo umeleta divai, unaendelea na kazi vizuri kabisa, lakini ndani yako kuna kitu sio cha kawaida. Ile Nehemia pengine utapenda kusoma, nikusomee wakati una tafakari ujumbe huu. Ile Nehemia 2:1-2. Akawa katika mwezi wa Nisani mwaka wa 20 wa mfalme Artashasta, na divai nimewekwa mbele yake, nikaishika ile divai nikampa mfalme, nami mpaka sasa sikuwa na huzuni mbele ya mfalme. Huna huzuni mbele yetu, na hata Nehemia hakuwa na huzuni mbele ya mfalme. Afu anaendelea, nami mpaka sasa sikuwa na huzuni mbele ya mfalme wakati wowote. Afu mstari wa pili, basi mfalme akanambia, mbona umesikitika uso wako, nawe huna ugonjwa nini isipokuwa ni huzuni ya moyo? Mbona umesikitika uso wako? Kuna shida gani? Una huzuni moyoni, umesikitika uso wako. Nehemia alikuwa na tabasamu, lakini mfalme aliona ndani ya moyo wa Nehemia, akamwambia una huzuni, umesikitika. Hebu peleka mbele za Mungu. Natamani usiondoke mahali hapa ukiwa na huzuni, hata kama unadaiwa benki, hata kama unadaiwa vikoba, hata kama unadaiwa SACCOS, hata nchi hii inadaiwa, sembuse wewe. Acha huzuni moyoni. Kesho yako ni Mungu anayejua.
Amen.
Kesho yako nimesema iko mikononi mwa Mungu. Mhubiri mmoja alisema, tomorrow, your tomorrow belongs to God.
Yes.
Your tomorrow belongs to God.
Yes.
Kesho yako iko mikononi mwa Mungu. Utaishije? Utakula nini? Biblia inaongezea akasema, msifikirie mtakula nini, mtakunywa nini. Angalieni majani, maua ya kondeni, hayalimi, hayapandi, lakini Bwana yeye ndiye sababu. Angalieni ndege pia, hawafanyi kazi yote, lakini Bwana huwalisha na wanastawi, wanakuwa na mabawa mazuri na umbile zuri. Ndege hawalimi, hawapandi.
Angalieni maua kondeni, asubuhi yapo, jioni yamenyauka, afu yanadondoka, lakini asubuhi yanachanua tena mengine. Sasa Biblia inasema kama Mungu aliweza kuyavisha maua au kuyajali maua kiasi hiki, sembuse wewe, hebu imiliki furaha yako mwenyewe. Hebu nenda mbele za Mungu, lete hitaji lako, lete hitaji lako.
Yes.
Sielewi mahali unapopitia. Tunapaswa kumwomba Mungu kwa ajili ya furaha ya kweli. Nehemia alikuwa na furaha ya plastic smile tunaita, ya kuigiza igiza. Alikuwa na furaha ya kucheka kitamthilia. Unaimba, tunadhani una furaha. Ninakwambia haya mambo mazito sana. Kuna mahali mkoa fulani mtu alijua, alikuwa anamjua Yesu, lakini alikuwa akitoka kanisani. Alitoka kanisani kama hivi, ni Mpentekosti. Mwingine nimeona juzi kwenye mtandao, alikuwa ni mtumishi wa Mungu, nafikiri kila mtu ameona, ni mchungaji. Amefika nyumbani akajua. Hebu miliki furaha yako mwenyewe. Daudi alienda mbele za uso wa Mungu akamwambia, nashukuru Mungu kwa kuniumba kwa namna ya ajabu na ajabu sana. Unapaswa kuwa na furaha basi. Hebu shukuru Mungu kwa ajili ya furaha. Omba furaha moyoni mwako. Omba furaha moyoni mwako ili uponye udhaifu wako. Omba furaha ya moyo ili uwe na ushirikiano na wengine. Omba Mungu akupe furaha ili uwe na utulivu moyoni. Pia uwe na utulivu katika ndoa yako, katika kazi yako, katika biashara yako. Ukiangalia watoto wako kuwe na utulivu. Omba umiliki wa furaha yako mwenyewe. Furaha ya kweli hutoka kwa Yesu. Omba Yesu akubadilishe historia ya maisha yako. Umekuwa ukiangalia historia ya maisha yako ya jana, unalia machozi, unasikitika, unamlalamikia kila mtu. Mwambie Bwana, badili historia yangu ya jana. Historia ya jana kwangu inanuka, historia ya jana kwangu inanikatisha tamaa. Omba Yesu akupe furaha safari ya maisha yako, furaha ya safari ya maisha yako unayo mwenyewe. Hata ukiwaza sana kuhusiana na jambo unalopitia, dhiki, adha, mahangaiko, ugonjwa unaopitia, mtu wa mwisho kutamka kwa habari ya maisha yako ni Mungu mwenyewe.
Bwana, mimina, mimina furaha, mimina furaha, mimina furaha, maana furaha yako ndiyo nguvu yetu. Mimina katika jina la Yesu, tirisha katika jina la Yesu.
Hebu kama una ndani yako, ninajua wakati mwingine unakosa amani. Wakati mwingine unapokosa amani unasahau kwamba unapaswa kukimbia kwenda mbele za Mungu kuomba. Mwambie Bwana, vikiashiria kingine ni pale Mungu anapokuachilia hali ya kukosa amani ndani yako. Unatakiwa kumuuliza Mungu. Hebu mwambie Bwana, naomba unisaidie, naomba nisikie unaponisemesha. Kama hii kukosa amani, niingie kwenye maombi au kuna mtu ambaye anapaswa wewe uwe sababu ya furaha. Oh, wiki moja iliyopita nilijikuta sina amani, sina furaha moyoni. Nikaenda mbele za Mungu, namuuliza Mungu, mbona nashindwa kufanya chochote? Nikifanya hiki naambiwa acha, nashindwa kufanya chochote. Nikaanza kumlilia Mungu nikiwa nimetoka kazini, nikamlilia Mungu, nikamlilia Mungu sana. Mungu akanambia, yuko ndugu yako mahali fulani, hebu mpigie simu, anapita kwenye jambo hili, wewe ndiye jibu lake. Hebu mwambie Mungu, natamani kuwa jibu la mwingine.
Oh, yasakeri andarama yandala mashekeriaba.
Mwambie Mungu, natamani kuwa furaha ya mwingine. Mungu anaweza kuweka furaha ndani yako, kisha ukawa sababu ya mwingine kupona, kisha ukawa sababu ya mwingine kuahirisha kifo, kisha ukawa.
Baba, nataka niwe jibu, niwe jibu kwa wengine, niwe jibu kwa wengine, niwe jibu kwa wengine, niwe sababu ya furaha ya wengine, niwe sababu ya
Hebu kimbia hapa mbele, mwambie Bwana, hebu weka uwezo ndani yangu ili niwe furaha, sababu ya furaha ndani yangu. Unajisikia kuja mbele, kimbia mara moja kama umeelewa ujumbe. Mwambie Bwana, naomba niwe furaha ya wengine. Mungu anaweza kukuletea mali, Mungu anaweza kukuletea fedha akapitisha kwako ili mwingine awe na furaha. Hebu mwambie Bwana, naomba uniamini. Mwambie mimi hapa nimekuja, hata mimi leo nakuja mbele zako Bwana. Hebu wahi mara moja, nina dakika 5 za kuomba na wewe. Hata kama unaumwa, mwambie Bwana, inatosha leo. Natamani nami nifurahi, natamani nami niwe na furaha na wewe. Kama ndani yako unasukumwa, hebu kimbia hapa mbele namba moja, mara moja, niombe na wewe, niombe na wewe. Mwambie Bwana, inatosha, Bwana inatosha. Naomba furaha ya kweli, naomba furaha ya kweli. Na huyu Nehemia alitabasamu, lakini si tabasamu la kweli. Alikuwa anafanya tamthilia, anafanya tamthilia. Oh, hebu mwambie Bwana, leo sitaki kufanya tamthilia. Tunaona unaimba unalukaluka, lakini tamthilia tu. Ndani yako huna furaha ya kweli, ndani yako huna amani ya kweli. Mwambie nahitaji kumiliki furaha yangu mwenyewe. Mwambie Bwana, nimepita kwenye adha, nimepita kwenye mahangaiko. Mwambie jambo hilo limekaa kwa muda mrefu, limekukosesha amani. Mwambie Mungu, nipo mbele zako. Hebu msemeshe Mungu, yuko karibu na wewe kuliko ni nguo ulizovaa. Mwambie Bwana, ninaomba kumiliki furaha yangu mwenyewe. Bwana, weka uwezo ndani yangu. Mwingine isiwe sababu ya kujiua, mwingine isiwe sababu ya kutokufanya watoto wake wasiende shule. Mwambie Mungu, mwambie Bwana, weka uwezo ndani yangu. Mwingine asiwe sababu ya kuacha wokovu kwa sababu hujamjibu. Mwambie pitisha uwezo na nguvu ndani yangu. Mwambie Bwana, nakutegemea wewe. Jekataposika ripokotapasakata ringo ramasaiketa. Umekaa kwenye ndoa miaka na miaka, hujawahi kucheka. Ukitoka hapo ukiingia kwenye nyumba yako umenuna, huna furaha, huna amani. Una kazi ndio, lakini ukienda kwenye kazi yako, ukiingia ofisini kwako, huna amani. Unahisi kama utafukuzwa kesho kazi. Umekosa amani. Unawaangalia wale waliosoma sana, lakini hawana Yesu ndani. Ukiingia darasani unajikosa, huna amani. Hebu mwambie Bwana, jeketa bozaikete rikapo kartasakata rikapokotisiketa ringo rabasaka jekete posira rikapokota pasikera jekesi
ipate kumgusa sasa katika jina la Yesu. Bwana, nguvu yako imguse. Bwana, uweza wako uguse katika jina la Yesu.
riposike ripokosike. Nasikia mwalimu, mwalimu, sijui maana yake nini. Nasikia neno mwalimu, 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 mwalimu. Nasikia mwalimu, mwalimu. Kama ni mwalimu na unaambiwa Roho Mtakatifu anakushuhudia, sijui ni mwalimu wa neno la Mungu, sijui shuleni, mimi sijui. Kimbia mara moja hapa mbele. Mimi ninachosikia ndani yangu, mwalimu madhabahu, mwalimu madhabahu, mwalimu madhabahu, mwalimu madhabahu. Mimi sijui ni nani, mimi sijui ni nani, mimi sijui ni nani, lakini ndio kitu ninakisikia. Rika pokota sakata rika mazake tisike ringo bozike tesi. Nasikia mtu anasema mpaka lini, mpaka lini? Nasikia hilo neno nalirudia. Mwingine inawezekana huko huko nyuma unasema mpaka lini, mpaka lini, nimeombewa sana, mpaka lini, mpaka lini, mpaka lini?
Kosira. Yeye ni Mungu, yeye ni Mungu, yeye ni Mungu, yeye ni Mungu. Mungu ananipa kusoma mioyo ya watu. Mungu ananipa kusoma mioyo ya watu. Rika posike ringozira. Mwingine anasema mtoto huyu, mtoto huyu, mtoto huyu, mtoto huyu, mtoto huyu. Rikatapasakiti ripokotapasake, mume wangu, mume wangu. Mwingine anasema mume wangu, mume wangu. Jerabazaza rikataposi.
Funga maisha yake Bwana ambaye kimesababisha kuwa na maisha ya huzuni na kutokuwa na maisha ya furaha, toa katika jina la Yesu.
Mungu akukumbuke, akupe haja moyo wako. Rikatasakata ripo ziketeketeke ripokokosiketa randa posike rika kokosike ripokoraza jeketesi riposira katika rabosira ndisi
Roho zote chafu za kuzimu ninazitoa katika jina la Yesu. Kila namna ya mashambulizi ya yule adui zinazoondoa furaha ya Mungu katikati yako, fika adui, achia nafsi yake, fika pepo chafu, achia nafsi yake, fika roho mbaya kwa jina la Yesu, fika roho zote chafu katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba nafsi hii ipate kuguswa katika jina la Yesu.
rika pokota sakata rapokotisekete rika posi rika moshekesi.
Bwana mimina, Bwana achilia Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana achilia nguvu ya uponyaji ndani yake katika jina la Yesu.
Mungu akupe haja ya moyo wako.
Uweza wako Bwana unaiweza kuleta furaha ya kweli, furaha ya kweli, furaha iwe joy, furaha ya ndani katika jina la Yesu.
Mungu akukumbuke. Rikataseketa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana mimina hiyo nguvu, Bwana mimina huo uweza katika jina la Yesu.
Mungu akupe haja ya moyo wako. Rikatasika, nasema imetosha, imetosha.
Kwa naleta ndani in the name of Jesus, katika jina la Yesu nasimama kinyume na kazi za ibilisi
Rika ndasakita, inatosha Mungu.
kwa mamlaka juu yako na leo.
Rika pokota sakata sheketekete rakatosi rika pokota pasakata ramboko tasikete shekesi
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Come out, come out, jina la Yesu, out kwa jina la Yesu, out kwa jina la Yesu. Nang'oa kwa jina la Yesu. Toka nje kwa jina la Yesu. Toka nje kwa jina la Yesu.
ramoda ndaseketa
Ninaamuru hizo nguvu zote zinazotesha maisha yako leo kwa mamlaka na uwezo wa jina la Yesu.
rika tasikada rapokotasi
Ayayayaya, come out kwa jina la Yesu. Out kwa jina la Yesu.
keteseketa.
Out kwa jina la Yesu.
Natosha, natosha, inatosha.
Out kwa jina la Yesu. Out kwa jina la Yesu. Out kwa jina la Yesu. Out kwa jina la Yesu.
Raposa kokoti.
Shughulikia, shughulikia. Out kwa jina la Yesu.
Mimi ni Mungu, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili.
Out kwa jina la Yesu. Nang'oa, nang'oa, nang'oa hizo nguvu zote za ule adui kwa jina la Yesu.
Hakuna jambo linaloweza kunishinda.
Yale maroho ya kuzimu yaliyosimama ili kuondoa furaha katika maisha ya ndugu huyo leo, kwa mamlaka na uweza wa jina la Yesu, niko kinyume na kazi za ibilisi, ninang'oa katika jina la Yesu yale maroho yaliyoondoa furaha ya kweli, kumiliki furaha, kuendelea kuwa na maisha ya huzuni, nakataa kwa jina la Yesu, nang'oa kwa jina la Yesu roho za Lucifer, pepo wachafu, ninaamuru toka kwa jina la Yesu.
Mungu anasema yeye ni Mungu. Jeketesa rapokotasa rapokotapasakata rapokotasaka rapokotakatasike robozijeketesiketa karubusiketa posakata rikapokotisiketa katika zorobosiketesheketa rapokosiketesi yaramugusheketirabauramasaketa ndasakataposiketa rapokotisiketa rabokoshi.
Ninaamuru nguvu za adui hama kwa jina la Yesu. Achilia nafsi, achilia maisha ya mtu huyu, hama kwa jina la Yesu. Kila kazi ya ibilisi toka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu. Una nafasi, una nafasi kwenye maisha yake, una nafasi kwenye kazi yake, una nafasi kwenye mipango yake.
Mungu akupe haja ya moyo wako. Mungu awakumbuke katabora basaketa katika rabo sheketikete.
Toka roho zinazoondoa, zinazoharibu kazi za mikono yake zisifanikiwe, ninazifungua kwa jina la Yesu.
Mungu akumbuke sadaka zako. Ora basakete siketa repo siketa rako zashekete sika ora sakatusikete rushekete katika jina la Yesu.
Kila kilichofunga kazi za mikono yako kifunguke sasa katika jina la Yesu. Upokee kazi nyingi kwa jina la Yesu, na ziwe za baraka kwako katika jina la Yesu. Leo mapooza yote yaliyowekwa kwako na yang'aa kwa jina la Yesu.
Rika moraba saiketabu
Miungu yote ambayo imeelekezwa kwako, mashambulizi ya giza na yaharibu katika jina la Yesu, na yaharibu katika jina la Yesu, na yaharibu katika jina la Yesu.
sheketa posakata buraba saikete rapokota pasakata posi rikete sikete seketaba sheketa saka robuze rika ndasaka ndasakata posike daposaka morabando siketa rabosike.
Come out in the name of Jesus. Una nafasi katika jina la Yesu. Una nafasi adui, wewe ambaye umesababisha mama huyu asiwe na furaha, asimiliki furaha. Kila kilichosimama ambacho kimekuwa ni kizuizi kinasababisha furaha ya kweli isiwepo ndani yake, ili mama huyu asimiliki furaha kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, pokea haja ya moyo wako. Mungu akupe haja ya moyo wako. Mungu akupe haja ya moyo wako. Na kizidisha kila utakachoshika, na kizidisha kwa jina la Yesu.
Na ng'oa katika jina la Yesu mashambulizi ya pepo, pepo wachafu, pepo Chafu hapa kwa jina la Yesu.
Kikaongezeke kwa jina la Yesu.
Nguvu za giza, roho zote, pressure, high blood pressure, low blood pressure, hama kwa jina la Yesu.
Kikakuletea furaha kwa jina la Yesu. Kikakuletea amani kwa jina la Yesu Kristo.
Ninakataa asas, asas, hama kwa jina la Yesu.
Napewa andiko, utasoma Zaburi ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Ninakataa vizuizi vyote, kila namna ya kizuizi kilichosimama kwako katika jina la Yesu, kinachoondoa furaha ya kweli, hama kwa jina la Yesu, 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 toka in the name of Jesus.
Soma Zaburi 20 mstari wa kwanza. Ondoka na hilo andiko. Simamia unapoomba, simamia hilo andiko unapoomba. Mungu anasema mwambie Zaburi 20 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Hata kuacha, hata kupungukia. Na anasema kila ulichoomba ameshajibu sasa katika jina la Yesu. Pokea haja ya moyo wako. Risikiti.
Brandi John, kumbatie mama huyo baadaye. Haleluya. Baba, unaweza kurejesha furaha ndani ya moyo wa mama huyu, maana furaha yako ni nguvu, ni nguvu zetu. Achilia nguvu yako irejee ndani yake, achilia roho ya furaha irejee ndani yake katika jina la Yesu. Natamka furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Pokea furaha ya Mungu, pokea furaha ya Bwana, pokea furaha ya Bwana. Bwana kurejeshe furaha tele katika jina la Yesu. Nguvu mpya, maono mapya ya kusonga mbele, ya kuendelea mbele. Ya kitabu kipya cha maisha yako kifunguliwe, kitabu kipya, ukurasa mpya ufunguliwe katika jina la Yesu. Ukurasa wa dhamani uondoke, ukurasa mpya ufunguliwe, kurasa mpya ufunguliwe, kurasa mpya ufunguliwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ikawe na ikatendeke katika jina la Yesu. Nataka niombe na wewe msikilizaji wangu unayetufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, kupitia FB, Majohe Christian Center, TAG Majohe Christian Center. Mahali pale ulipo, yamkini umepoteza furaha. Yapo mambo mbalimbali ambayo yamefanya upoteze furaha, usimiliki furaha yako mwenyewe. Kusudi la Mungu ni uwe na furaha, na anakutakia kuwa na furaha. Na ndio maana anasema kitabu cha Wafilipi, furahini siku zote katika Bwana, tena nasema furahini. Huo ndio mpango wa Mungu, uwe na furaha. Uwe na furaha, mtu wa Mungu. Mahali pale ulipo, jambo la kwanza litakaloweza kukusababisha upate furaha ni muamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama hujamwamini Yesu, fuatisha sala hii, alafu nitakuombea na nguvu ya Mungu itakugusa na furaha ya Mungu itarejea kwako. Sema maneno haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Ninafungua mlango wa moyo wangu na kukaribisha Yesu karibu maishani mwangu, uwe Bwana wangu na Mwokozi wangu wa maisha yangu. Nataka niombe kwa ajili yako. Yamkini ni mgonjwa au na eneo mbalimbali unalolipitia lilioondoa furaha. Mpango wa Mungu ni uwe na furaha. Anasema furahini siku zote, tena nasema furahini. Furaha ya Bwana ndiwe nguvu yetu. Mpango wa Mungu, umiliki furaha yako, umiliki furaha yako, umiliki furaha yako. Mahali pale ulipoweka mkono kwenye moyo wako, pengine unaumwa au una changamoto ya aina mbalimbali. Naomba hata ulioko hapo simama. Simama wewe ambaye uko mahali hapa. Weka mkono kwenye moyo wako wakati huu. Weka mkono, simama, simama, kila mmoja asimame. Weka mkono kwenye moyo wako. Nataka niombe kwa ajili yako. Nguvu za Mungu ziko hapa, na unanifuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Nguvu za Mungu zipo, zitakugusa. Mungu hana umbali. Mahali hapo popote ulipo anaweza kukugusa. Baba, katika jina la Yesu, ninawainua wasikilizaji wangu. Ninaomba Bwana uwaguse. Wengine ni wadhaifu, wamekosa furaha kwa sababu ya magonjwa. Bwana Yesu, waponye sasa katika jina la Yesu. Ninaamuru magonjwa yote yatoweke katikati yao kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru asa ziondoke kwa jina la Yesu. Ninaamuru pressure iondoke kwa jina la Yesu. Ninaamuru kisukari, ugonjwa wa kisukari uondoke katika jina la Yesu. Ninaamuru maumivu ya kichwa Hama kwa jina la Yesu. Ninaamuru maumivu ya mguu toweka kwa jina la Yesu. Ninaamuru kila mateso yaliyosimama katikati yako yapate majibu sahihi. Mateso yote yatoke katika jina la Yesu. Ninaachilia uponyaji, ninaachilia uzima, ninaachilia afya tele. Bwana akupe kuwa na furaha kwa jina la Yesu. Akujaze furaha ya Bwana, akujaze furaha ya Bwana. Umiliki furaha yako mwenyewe, umiliki furaha yako mwenyewe. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Furaha ya Bwana ingie ndani yako, furaha ambayo ni tunda la Roho liingie ndani yako katika jina la Yesu. Furaha ya Mungu wetu ingie ndani yako, ingie kwenye biashara yako, ingie kwenye maisha yako, ingie kwa watoto wako, ingie kwa mume wako, ingie katika kila mpango katika jina la Yesu. Pokea furaha mtu wa Bwana, pokea furaha mtu wa Bwana, miliki furaha, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Bwana akuponye na uwe mzima katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele kabisa kwa Yesu. Baba, tunakushukuru na tunakuhimili Bwana Yesu, kwa maana wewe ni mwema. Asante kwa ibada hii nzuri, asante kwa mtumishi wako, asante kwa neno lako, asante kwa furaha ambayo Bwana umeirejesha. Tunakubariki Bwana Yesu na kukupa heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Sasa nataka pengine ni kweli uliingia katika ibada hii na ndani yako, rejesha viti, rejesha viti kwa dakika chache, rejesha viti, na ndani yako unasikia furaha ya Bwana, unasikia furaha ya Mungu ndani yako. Baada ya ujumbe huu kuna kitu Mungu amefanya katikati yako. Unasikia amani ambayo uliingia huna amani, lakini sasa unasikia amani ya Mungu ndani yako, unasikia tumaini. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninaomba njoo mshuhudie Bwana Yesu. Naomba njoo mshuhudie Bwana Yesu. Yule ambaye unasikia, dakika chache, dakika chache, hatuchukui muda, dakika chache. Yule ambaye unasikia, njoo mshuhudie Bwana Yesu kwa kile ambacho ndani yako. Mungu atume neno hili bure. Na wakati mwingine unaponyamaza kimya, sikiliza wapendwa, ushuhuda una nafasi ya kumuinua Mungu, lakini ushuhuda una nafasi pia ya kumtangazia shetani kwamba mimi hauniwezi tena kunitumikisha kwa kitu hiko tena. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unaponyamaza kimya, unaposhindwa kumrudishia Bwana utukufu, unaruhusu mlango wa mashetani kukurudia tena, na ile hali kukufanya nini? Kukurejea tena, kwa sababu hujatambua na kumrudishia Bwana nini? Utukufu. Ndio maana Yesu aliuliza wale wakoma 10 waliotakaswa akarudi mmoja, akasema wako wapi 9? Na wakati mwingine Yesu alipowatendea aliwaambia waende kwa makuhani wakajionyeshe. Hata wale wakoma akamwambia nendeni mkajionyeshe. Kwa nini siri ya kwenda kujionyesha? Alitaka wampe Mungu utukufu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini ilikuwa ni siri ya kutunza pia uponyaji wao, kwamba adui asiwazingire tena kupitia fikra na mawazo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo mara zote unaponyamaza kimya, nyakati hizo unaruhusu mlango mwingine wa adui wa kuingilia kati na kukupa wazo baya, maana hatukosi kuzijua hila za adui, akakwambia hujapona, na wakati tayari ndani ulisikia kitu fulani kimetendeka ndani yako. Sisi tunaelewana wapendwa? Silazimishi mtu kushuhudia, nakupa kitu kitakachokusaidia kutunza kile ambacho Mungu amekutendea, ni kumrudishia Bwana nini? Utukufu. Sema amina kama tuko pamoja vizuri sawa sawa. Hicho ndio kinatupa. Wengi mnapoteza uponyaji katika eneo hilo. Kweli Mungu amekutendea, lakini unaogopa. Na unapoogopa, Yesu anasema unaponionea haya mbele za watu, na mimi nitakuonea haya mbele za Baba yangu wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Asante sana, naamini umenielewa. Baba, tunakushukuru na tunakuhimidi. Mungu, tufanye kuwa watu wa sifa na tufanye kuwa watu wa shukurani na mioyo ya kumrudishia Mungu utukufu kwa yale ambayo Bwana unatutendea kila siku itwapo leo. Wabariki watoto wako sasa tunapoondoka, nenda pamoja nasi, tupe.
Kuwa na wiki nzuri ya baraka, neema, ustawi, mafanikio kwenye kazi zetu, biashara zetu na maisha yetu kwa ujumla. Mbariki kila mmoja katika jina la Yesu. Naachilia baraka zako na neema yako katikati ya watu wako katika jina nalopita majina yote, jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Wote tuseme amen. Nenda.